فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mfano nimemaliza kuswali nikataka kuwaombea dua wazazi wangu ambao wametangulia mbele ya haki, yani wamefariki. Je, nitumie maneno gani katika kumwombea dua mama na maneno gani katika kumwombea dua baba? Yani yale matamshi kwa upande wa mwanamme na upande wa mwanamke. Je, nitamke namna gani? Bismillahir Rahmanir Rahim. Aljawab: afdalu ad-du'ai lilwalidaini huwa kama jaa fi al-Qur'ani al-Karim. Dua iliyokuwa bora kuombea wazazi wawili ni ile ambayo imekuja katika Qur'ani tukufu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu dua hiyo, kusimulia waja wema waliotangulia kabla, ni kusema rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbi irhamhuma au rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, kwamba e Mola wangu mlezi, ighfirli, nisamehe mimi madhambi yangu, waliwalidayya, na wazazi wangu wawili, warhamhuma, na warehemu wote wawili, kama rabbayani, kama walivyonilea mimi, saghiran, nikiwa mdogo. Hiyo ni dua bora sana. Kwa hivyo hakuna haja ya kutafuta maneno mengi ambayo yatamhusu mwanamume peke yake katika wazazi na mwanamke peke yake, bali tamka maneno ya jumla kwa wote wawili ambayo itakuwa ni huma huma huma. Mfano kama hivyo katika tulizungumza katika aya tangulia, rabbi ighfirli wali walidayya, rabbi ighfirli wali walidayya warhamhuma, huma ni hao wawili, warehemu hao wawili, kama rabbayani, kama alivyonilea mimi, saghiran, ikiwa au wakati ilipokuwa ni mdogo. Hiyo ni bora zaidi. Ama ukitaka matamshi mengine, taban kwa mujibu wa hali ya yule mwezaji wa kuzungumza mwenyewe katika maelezo yale, lakini dua bora ni hiyo. Hakuna bora kuliko aliyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akayasema katika Qur'ani na kuwasifu waja wema kwa dua kama hizo, Surat al-Isra, katika Surat Luqman, ziko manake ibara zinazokuwa mushabaha na hizo vile vile. Akisema mfano rabbi ighfirli wali abi wa ummi, itakuwa amerefusha maelezo, lakini maana ndio ile ile, huma warhamhuma, sababu mwanzo wali walidayya, wazazi wangu wawili, wameingia wote katika lafudhi moja, na hiyo ni katika dua bora, kwa sababu ni dua ambayo inakwenda katika lugha ile ile ambayo ni ya fasaha na balagha na ijaz, ufupisho wa maelezo, na hiyo ndiyo sifa kubwa aliyopewa katika sifa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba amepewa jawamiul kalimi, uwezo wa fasaha ya kutamka matamshi machache lakini maana zake zikawa ni kubwa kabisa. Hadha wallahu ta'ala alam.